Mwaga damu ni Mungu wangu, anaitwa Jehova Jire, anaitwa Jehova Nisi, anaitwa Elishadai, yeye ni Mungu. Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Yesu wangu uinuliwe, uinuliwe, Yesu uinuliwe kwa wema umenitenda.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Mwokozi uinuliwe, uinuliwe, maishani uinuliwe, kwa wokovu tumepokea.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Uzima nimepokea, nimepokea, baraka nimepokea, Mwokozi uabudiwe.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Jina lako libarikiwe, uinuliwe, hata sasa uabudiwe, kwa wema umetutenda.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Bwana Yesu una uwezo, una uwezo, Baba una uwezo, asante kwa wema wako.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Mwokozi uabudiwe, umetukuka siku zote, uabudiwe kwa wema umenitenda.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Wokovu nimepokea, uzima nimepokea, baraka nimepokea, asante kwa neno lako.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Asante kwa neno lako, kwa nguvu zako, asante kwa uzima, Mwokozi ninakuabudu.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Baba yangu uinuliwe, oh uinuliwe, kwa yote tunapitia, tunasema uinuliwe.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Miungu kubadilika, wanadamu badilika, lakini Mwokozi Yesu wewe uabudiwe.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba
Yeah. Tumuinue Yesu kwa sababu ya mazuri ametutenda. Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Yawe uinuliwe, kwa ushindi nimepokea.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Watoto nimepokea kwa neema yako Yesu uinuliwe, kwa ushindi nimepokea. Safarini nimekuona, kwa huduma nimekuona. Baba uinuliwe, siku zote nitakuabudu.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Wokovu nimepokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na sasa nimeokoka.
Baba yangu uinuliwe, uinuliwe, Baba uinuliwe kwa mema umenitenda.
Vifungu vimekatika, magonjwa nimeponywa. Yesu umenisamehe, nasema uinuliwe.
Baba yangu uinuliwe,
Ametufungua sasa, tumebarikiwa. Haleluya! Karibu mara tena kwa siku hii mpya ambayo Bwana ametujalia siku hii ya leo ya Alhamisi. Bwana wabariki sana watoto wa Mungu, wherever you are, you are blessed. I declare you are blessed in Jesus name. Asante kwa sababu ya kuwa baraka, na tangia tuanze kipindi hii juzi Jumatatu, Jumanne, Jumatano jana na leo Alhamisi, tumekuwa tukiongea juu ya repairing the broken altar of the Lord, kujenga yale madhabahu yaliyoharibika. Our key scripture imekuwa katika kitabu cha First Kings chapter 18 verse number 30, ambao tumekuwa tukiongea ni mambo gani ambayo yanavunja madhabahu. Jana nilikuwa naongea nikisema kwamba asubuhi kama ya leo nikasema madhabahu yanavunjwa na dhambi. Hasira inaharibu madhabahu, unforgiveness inaharibu madhabahu, uabudu wa sanamu unasababisha madhabahu unavunjika na mambo mengi yanaharibika. So nilikuwa nasema juzi nikasema kwamba madhabahu inakuwa governed by three things. Madhabahu inasimamiwa na mambo matatu. Kitu cha kwanza inasimamia madhabahu nikasema ni kuhani ama priest. Ya pili nikasema ni agano. Ya tatu nikasema ni dhabihu. Leo nataka tuongee, je, madhabahu haya ambayo yameharibika, na nimeongea kuna personal altar, kila mtu anakuwa na madhabahu yake. Ama kwa lugha fupi nataka kusema kuna kila mtu ambaye ameitwa na Mungu katika njia spesheli na umepewa a certain assignment na Mungu kuweza kutekeleza. Mungu hakukuumba tu ukuje duniani ule chakula, uvae nguo nzuri, uendeshe magari, ujenge manyumba na mambo makubwa. Kuna vitu katika ulimwengu wa kiroho Mungu anataka kufanya ufanye. Na ndipo Mungu, maandiko yanasema mbinguni ni kiti cha enzi cha Mungu, hapa duniani ni mahali ameweka miguu, na he has given to the sons of men, amepeana kwa wana wa wanadamu. Amenipatia mimi, amekupatia wewe urithi huu na hii baraka. Na kitu gani kitakayotufanya Mungu awe afanye kazi pamoja nasi hapa duniani? Mungu afanye kazi pamoja nasi. Mungu ahusike kwa kazi yetu. Mungu ahusike katika marriage. Leo nataka tuangalie jambo moja tu ambao tutazungumza, kisha kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutaongea mambo mengine. Katika hiyo First Kings, our key scripture 18 verse number 30 inasema, Then Elijah said to all the people, come near to me. So all the people came near to him and repaired the altar of the Lord that was broken down. He repaired the altar of the Lord that was broken down. Nimeongea mambo ambayo utajuaje madhabahu imevunjika ama madhabahu imeharibika. Utajuaje ni kitu gani ambacho kinavunja madhabahu, kinasababisha madhabahu inakuwa ineffective. Watu wanaweza kuwa kanisani, uwepo hakuna. Kuna wakati ulikuwa unaomba unasikia uwepo. Kuna wakati ungeingia katika maombi unasikia breakthrough, ungechukua muda kidogo. Kuna wakati ungeweza kufunga siku 3 dry fasting, siku 5, ungeweza kufast 7 days, 21 days, ungeweza kufast mpaka 40 days, lakini leo yale mambo hayapo. Ni kitu gani kimefanyika? Siku ya leo nataka tuangalie verse number 31, the same book chapter 18, First Kings verse number 31. Kitu gani kinaripea madhabahu? Maandiko yanasema, and Elijah took 12 stones according to the number of the tribes of the sons of Jacob, to whom the word of the Lord had come. Nataka uone hapa maandiko yanasema, na Elijah akachukua mawe 12. Ilikuwa ni nini? Mawe yanasimamia nini? Ilikuwa inasimamia agano, covenant. Kila ambacho Elijah alipochukua mawe 12, alichukua yale mawe akaanza kuripea madhabahu ambayo ilikuwa imevunjika.
Ilikuwa imeharibika, uwepo ukaondoka, akaanza kurepair the broken altar of the Lord kwa kuchukua mawe. Mawe yanasimamia nini? Stands for a covenant. Maandiko yanasema kwamba mnikusanyieni wanangu, mnikusanyie, gather to me my saints who have made a covenant with me by their sacrifices. Psalm chapter 50 verse 5. Wakati Mungu huheshimu sana agano, huheshimu agano. Mungu alimwambia Ibrahimu wafanye na yeye agano. Abraham alifanya na Mungu agano. Na katika agano kuna mambo yalikuwa ndani, kuna package, kuna mambo asiri zilikuwa ndani, kuna mambo yalikuwa ndani. Wakati Ibrahimu alifanya covenant na Mungu, agano lile ilisaidia Ibrahimu akapitisha hiyo agano ikaenda kwa mtoto wake Isaac. Mungu akamwambia Isaac, kama vile nilikuwa na baba yako Ibrahimu, nitakuwa pamoja na wewe. Because of the covenant, nitakuwa pamoja na wewe. The same covenant ikapita kwa Yakobo, na hiyo agano ikakuja. Na ndio Elijah hapa alipoona Waisraeli wameondoka, akasema I am the only prophet of the Lord ambayo amebaki. Na kwa sababu yeye peke yake ndiye alikuwa amebaki, kuna mambo yalikuwa yametoka, yameondoka katika yale madhabahu, agano ya Mungu. Watu walikuwa wamevunja, watu walikuwa wameachana na mambo ya nyumba ya Mungu. Leo nataka nikuulize dada yangu, my brother, the servant of God, unayenitazama asubuhi wa leo, bado uko katika agano? Nataka kuongea mambo kadhaa ambayo yanatusaidia kuwa katika agano na Mungu. Wokovu, salvation is not just salvation. Kwenda kwa kanisa na ukakuwa kiongozi, ukakuwa mtu fulani. Salvation is a covenant. Ni agano letu na Mungu ambayo tumepokea kupitia the blood of his own son, Jesus Christ. Agano hiyo ya wokovu. Shetani hawezi tuguza siku ya leo. The enemy has nothing to do with us. Why? Because we have a covenant of salvation. Ukitaka kupenya katika ulimwengu wa kiroho, usifanye mambo tu for the sake ya kufanya mambo. Lazima uwe na agano na mfalme wa amani, Yesu Kristo. Sema haleluya. Lazima kazi yako iwe na agano. For your business to prosper, to succeed, wewe kuonekana you are a strong man katika city, wewe kuonekana uko na jina kubwa katika mji, ndoa yako kuwa na nguvu, lazima iwe na agano. Firstborn wako lazima awe na agano. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa katika kitabu cha Exodus chapter 13 verse number 2, akaambia consecrate to me all the firstborns. Kwa lugha nyingine, ninataka unitakasie, nipeanie hawa watoto. Kuna watu wamezaliwa in the physical, walipozaliwa wako na agano ya damu na nyama. Vile Yesu akasema katika kitabu cha John chapter 1, akasema sio wale wamezaliwa katika damu na nyama. Hiyo ni agano. Kuzaliwa katika damu na nyama, hiyo ni agano. Na pia kuna kuzaliwa in the spirit. Now you become a spirit man, a spiritual woman. Unakuwa mtu unaweza access vitu vya kiroho, unaweza kuaccess vitu vya kiroho. Wakati unaoperate katika hiyo covenant, spiritual covenant, a holy covenant, umesimama hapo. Chochote shetani anapangia ndoa yako, God reveal to you. Maana neno linasema katika Amosi kwamba God will do nothing without first revealing to his servants the prophets. Manabii ni nani? Ni wale ambayo wameitwa na Mungu wakakubali kuingia katika ile safari na ile mwito, wakaanza kuact according na ile calling Mungu amewapatia. Lazima uwe na agano. Watu hawa ambayo wanaoperate katika covenant na Mungu, hakuna chochote cha asiri either kinafanywa na shetani ama Mungu anataka kufanya without first revealing to them. I pray that you be one of them in Jesus name. Kwa sababu ya nini? Madhabahu ambaye haya yakiwa repaired, moyo wa mtu, maisha ya mtu utaanza kutembea katika agano. Na nikasema kwamba kile kina repair agano, kina repair madhabahu ambayo imevunjika ni kufanya agano na Mungu. Na kama ulivunja hii agano na Mungu, renew that covenant with God mara tena. Lazima mtu kuonekana huyu mtu ako na nguvu katika nyumba ya Mungu, ako na nguvu katika safari ya kutumikia Mungu. Lazima uwe na covenant ya kulipa fungu la kumi, ya kutoa fungu la kumi. You cannot give a tithe. Huwezi kutoa fungu la kumi kama una agano na Mungu. Hauwezi kuwa effective katika nyumba ya Mungu kama hauna agano.
A covenant is a driving force. Nilisema Jumatatu na Jumanne na nikasema a covenant is agreement between two parties. Agano, lazima uwe na agano na Mungu ya long life. Lazima uwe na agano na Mungu ya utajiri. Wacha tu kufungua biashara ukaweka hapo. Weka agano na Mungu siku ya leo, my sister, my brother. Hiyo biashara umeanza kwa kibanda, siku moja itamalizia kwa supermarket. Hii agano ambao umeanza siku ya leo katika hali ya ukiwa, katika sector transport, we umeanza tu pengine na pikipiki, utamalizia hata na magari na kampuni ya magari. Hawa watu wote unaona mabasi yao, unaona ndege, wale wamefika mpaka kwa airline. Haikuanza tu, kuna watu walifanya agano. Watu wengine wamefanya agano na mkuu wa maji, wamefanya with the queen of the coast, wamefanya with the queen of the dry land, wamefanya agano na roho za watu waliokufa. Ninaomba na wewe ufanya agano na Mungu. Utakapofanya agano na Mungu, kuna blessings zako haiwezi kuondoka. Wale watu wamefanya maagano ya ibilisi, let me surprise you. Unaweza kuwa wewe ndio unafanya biashara, lakini mtu mwingine ndiye anafaidika. Kwa sababu ya nini? Kuna agano yake ya kuiba baraka kutoka kwa maisha yako. Men can manipulate your spirit, wakachukua roho yako, maana wanajua wao wanaishi maisha ya umaskini, wanaishi maisha ya laana. Wanachukua roho yako, wanatumia kukwea kwa ile nafasi yako. Unaweza pata mtu ako kwa top position, lakini huyo mtu hana nafasi ya kufika kwa ile nafasi. Walifanya agano kwa ulimwengu wa kiroho na ufalme wa giza, wakachukua roho yako. Unaweza niambia kuna mahali imeandikwa, maandiko yanasema katika kitabu cha First Samuel, wakati Sauli alijua Mungu amemwacha, alienda kwa mwanamke mchawi akasema, nataka uniinulie roho ya Samueli, niinulie roho ya Samueli, maana Daudi amekuwa powerful katika kingdom, niinulie roho ya Samueli. Na akaambia Sauli amekataa mambo ya uchawi katika nchi. Akasema hapana, hii maneno unifanyie. Na alikuwa amejifunika asijulikane yeye ni Saul. Akasema niinulie roho ya Samueli. Alikuwa anataka kutumia roho ya Samueli, maana ndio aliyempaka mafuta. Samueli alikuwa amepumzika, atumie roho yake kukuja kuinuka zaidi ya Daudi, kuinuka zaidi ya nchi. Nataka kusema nini? Kuna mtu pengine saizi hiyo supermarket ana run, hiyo hardware, hiyo transport yako sekta yako nayo, hayo mambo makubwa, watoto wako kupita mtihani ni kwa sababu wamechukua roho ya watoto wako wakitumia nyota, wakitumia nyota Orion, Octopus, wakitumia mwezi, wako na agano na hizo vitu, wakachukua wakatumia watoto wako. Leo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kimeenda kwako kinarudi kwa jina la Yesu. Na watu wengine mumewawa mapema kwa sababu mtu amechukua roho yako. Neno linasema kwa Mhubiri, Ecclesiastes chapter 8, ukisoma kuanzia verse number 14, kuanzia 12, inasema kwamba mambo ambayo yanatendekea wenye haki ni mambo yale yanastahili yatendekea watu waovu, na mambo ambayo inatendekea watu waovu ndio mambo inatendekea watu wenye haki. Ndipo Suleimani akasema this is vanity. Kuna mambo ya uovu yamefanyika, kuna uovu umefanyika ya kuchukua roho ya mtu ya kwenda mahali fulani. Kuna watu wanastahili waserve katika nyumba ya Mungu. Kuna watu wanastahili waone mambo katika nyumba ya Mungu, sio kuhubiri. Kuna watu ni kingdom financiers, lakini hizo pesa zimeibiwa katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza pata pesa ya chakula, upate pesa za nguo, lakini huna pesa za kufanyia Mungu kazi. Neno linasema he gives a seed to the sower and bread to the eater. So shetani anaweza pia kuiba hiyo chakula chako, mikate yako ya kukula. Anaweza kuiba, anaweza iba pia nini, mbegu yako ya kuleta kwa nyumba ya Mungu. Ikifika masaa ya kwenda kuabudu, huna kitu ya kuleta kwa nyumba ya Mungu. Mchungaji ako na project ya shamba. Kwa nyumba ya Mungu kuna project ya kununua gari, kuna project ya kujenga nyumba ya Mungu. Lakini kuna wale wanatumia nguvu za giza, wako na maagano ya giza, wameiba roho yako, hiyo blessing, pesa zikachukuliwa. Nilisema juzi, shetani ni mwizi katika John 10:10. Inasema kazi yake ni kukuja kuiba. Kuna watu wameporwa katika ulimwengu wa kiroho.
Kuna watu wameibiwa baraka zao. Leo tunashika jambasi katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Na neno linasema katika Proverbs chapter 6 verse 31, inasema mwizi akishikwa atalipa mara saba. We are commanding the enemy in the name of Jesus Christ. Analipa chochote alikuibia in Jesus name. Receive your portion this morning. Leo natangaza hakuna hasara kwa kazi yako. Hakuna hasara, hakuna madeni itakayokukamata. I set your life free. Ninatangaza leo macho yako yaanze kuona. Naweka agano katika macho yako ya kuweza kuona katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema Elijah akachukua mawe 12. Tumesema haya mawe yanasimamia covenant. He repaired the broken altar of the Lord. My sister, renew your covenant with God. Umeanza kuchoka kwenda kwa ibada kwa sababu ya nini? Watu wengi wameharibikiwa mambo yao kwa sababu ya kutoenda kwa nyumba ya Mungu, kwa sababu ya kutoenda kwa ibada masaa inastahili. Kwenda kuabudu kwa nyumba ya Mungu sio lazima ufungue biashara yako asubuhi. No, Sunday, siku ya kuabudu, sio wakati wa kufua, sio wakati wa family gathering, sio siku ya watu kufanya mambo haya. Maandiko yanasema katika Isaya. Hebu nisome Isaiah chapter number 58. Isaiah chapter number 58. Maandiko yanasema from verse number 13. Isaiah 58 verse number 13. Neno linasema, if you turn away from your foot from the Sabbath and from doing your pleasure on my holiday, and call Sabbath a delight, the holiday of the Lord, honorable, and shall honor him, not doing your own ways, nor finding your own pleasure, nor speaking your own words. Then shall delight yourself in the Lord. And I will cause you to ride on a high hills of the earth, and feed you with the heritage of Jacob your father. The mouth of the Lord had spoken. Unasikia Mungu anasema kwamba promotion, mtu kutembea katika hali ya juu, ni mtu kuzuia miguu yake kutangatanga siku ya ibada. Message Bible inasema kwamba if you watch your steps on the Sabbath and do not use my holiday for personal advantage, if you treat the Sabbath as a day of joy, God's holiday as a celebration, if you honor it by refusing a business as usual, making money, running here and there, then you'll be free to enjoy God, or you'll make ride on high and so above it. Unasikia Mungu anasema promotion inakuja wakati watu watakuwa na agano ya kwenda kwa nyumba ya Mungu. Lazima uwe na agano ya kwenda kwa nyumba ya Mungu. Siku hii sio siku ya kuvisit your cousin, siku ya ibada sio siku ya kutembelea ati leo nataka kutembelea mama yangu wa kambo, nataka kutembelea mother in law, nataka kutembelea father in law, nataka kufanya hii. Siku ya ibada. Bwana anasema kama utazuia miguu yako siku hiyo, utakuwa na agano. Watu ambayo wanakesha wako na agano ya ibada. Watu wanakuja kwa ibada, lazima uwe na agano. For God to bless you, you must have a covenant with God. Nataka kumaliza kukuambia hivi, for us to prosper and to succeed, lazima tuwe na agano. Maisha yetu kuwa strong, lazima tuwe na agano in the name of Jesus Christ. Siku hii ya leo nakutabiria, siku hii ondoka na agano ya neno la Bwana, ondoka na agano ya damu ya Yesu, ondoka na agano ya wokovu, ondoka na agano ya utajiri. May God empower you to succeed today in the name of Jesus Christ. Allow me to pray for you. Jiunganishe mwenyewe pamoja nami asubuhi wa leo kwa hii kipindi na upokee baraka. Baba, kwa jina la Yesu, nabariki hawa watoto wako, nabariki kutoka kwao hata kurudi. Hakuna yule atagonjeka njiani, hakuna yule atavamiwa kutoka kwake na kuingia, maana utawalinda katika jina la Yesu. Chochote shetani alipanga leo na pangua, haitafanyika. Let your plan come to pass in the name of Jesus Christ. Sema amen. Ujaokoka, umenisikiliza na unasema nataka kurenew my covenant with God. Unasema Yesu niokoe na unibariki na unipe uzima wa milele. Sema Baba, kwa jina la Yesu nakupenda, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu, uniokoe, futa makosa yangu na uovu. Sema amen. Umebarikiwa, enda kanisani na Mungu akubariki. Naitwa Mchungaji Joshua Patrick, tuko hapa Ongata Rongai, kanisa la Altar of Praise.
Church International. Tuko hapa Leisa Kimani Road. Karibu tuabudu Bwana, karibu tumtumikie Mungu. Shalom, shalom. God bless you. Tukutane kesho tena asubuhi majira kama haya mpaka Jumapili tukiongea how to repair the broken altar. Shalom. God bless you. Amen.
Wachana na dhambi, wachana na dunia, wachana na shetani, Bwana Yesu anakuita dada. Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita. Wachana na dhambi, wachana na uovu, wachana na mabaya, Bwana wako anakuita ndugu. Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita. Dunia ni uovu, dunia masengenyo, dunia ni uchawi, toka ndugu uokolewe. Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita. Wachana na ulevi, wachana na mabaya, wachana na dunia, Bwana wako anakuita, njoo sasa. Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita. Dunia ni machozi, dunia ni maovu, dunia ni uchawi, toka ndugu uokolewe sasa. Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita. Mwokozi alikuja ili tuokolewe, kuja ndugu sasa, Bwana Yesu anatuita. Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita. Dunia ina mateso mengi sana, ina tamaa na uovu wake. Neno linasema katika kitabu cha Methali mlango wa 14 mstari wa 12, kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana nakuita, njoo tuokolewe. Wachana na kiburi, wachana na uchawi, wachana na uovu, Bwana Yesu anakuita ndugu we.
Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita.
Wameru musiachwe, Wakamba musiachwe, Wateso musiachwe, Bwana Yesu anawaita.
Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita.
Waganda musiachwe, Wakenya musiachwe, wamama musiachwe, Bwana Yesu anatuita.
Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita.
Wandugu musiachwe, wamama musiachwe, wadada musiachwe, Bwana Yesu anaitana.
Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita.
Kisumu muokoke, Wakenya muokoke, Wakamba tuokoke, Bwana Yesu anatuita.
Achana na dhambi, achana na dunia, achana na shetani, Bwana Yesu anakuita.
Mulio katika njia za uovu, Yesu anawaita, njoo, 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 njoo.
Uokoke,
Yesu, Yesu, bariki Baba, bariki Baba, bariki Yesu, bariki Baba, bariki Yesu, bariki Baba, bariki Joshua, bariki kanisa, bariki Wakamba, bariki Wakenya, bariki Waganda, bariki Baba, bariki Yesu, bariki Baba, bariki Baba, bariki Yahweh, bariki Emmanuel, bariki Baba. Mikono juu yote kwa Yesu. Makofi mazuri, shangwe na vigelegele wa mama kwa Yesu. Twende, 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 twende. Inua Baba, inua Yahweh, inua Yesu, inua Yahweh, inua Yesu, inua Yahweh, inua Yesu, inua Yahweh, inua Baba, inua Yesu, yeye ni Bwana, inua Yahweh, inua Baba, inua Yahweh, inua Baba, inua Yahweh. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Agano, ni Mungu wangu.
Mungu wa milele, Mungu wa ahadi, Mungu wa agano, ni Mungu wangu.
Kweli Baba,
Mungu wa milele, Mungu wa ahadi, Mungu wa agano, ni Mungu wangu.
Kweli Baba, Mungu wa neema, Mungu mwenye nguvu, Mungu aliyemwaga damu, ni Mungu wangu, anaitwa Jehova Jireh.